Hapa pametoa mtu mmoja mkubwa sana ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hapa ndio kwao, alikuwa chief kazi wa Zanzibar na hapa ndio kwao. Kwa niwaombe kwa baraka zake, kwa daraja lake, atusaidie kwa daraja lake Mwenyezi Mungu kutufanya uchaguzi wetu Mafia uwe safi na salama na tushinde kwa kishindo. Tukae kimya kwa dakika moja. CCM oye! Mmemuona QS Kipanga? Mmemuona Omari Juma Kipanga? Chuma hiki tumekwenda naye kata ya Miburani, wakamwambia wewe ni profesa. Sasa mimi mwenyekiti wenu wa kiherehere changu nikawauliza watu wa Miburani, profesa wa nini? Wakasema profesa wa kutatua kero za barabara, kero ya umeme, kero ya maji safi na salama, kero za zahanati, kata ya mawasiliano, kata ya Miburani. Kwa hiyo Miburani mheshimiwa mbunge anaitwa Profesa Omari Juma Kipanga. Tukaja Bareni, wakasema huyu sisi watu wa Bareni tunamwita Dokta Omari Juma Kipanga. Na wao yakawa yale yale. Tulikuwa hatuna shule ya sekondari bora, leo tuna shule ya sekondari bora. Tulikuwa maeneo mbalimbali hatuna shule za msingi, leo tunazo shule za msingi. Wakasema tulikuwa hatuna barabara za vijijini, leo tuna barabara safi za vijijini, wakamwita dokta. Tukaenda Kirongwe pale mjini, jimbo pale, wakamwita Mustafa. Mie nikauliza Mustafa maana yake nini? Alulama hafidhul Qur'ani, kaka yangu Ahmad bin Faki akasema Mustafa ni mtu aliyechujwa. Kwa hiyo kumbe mema anayoyafanya Kipanga ni mtu aliyechujwa, ni Mustafa. Na mtu aliyechujwa maana yake amezaliwa na wazazi sahihi, amelelewa na wazazi sahihi, amekuzwa na jamii sahihi, lakini Mungu akamuandaa kwamba huyu akikua awe mbunge wa jimbo la Mafia, atekeleze wajibu wake kiusahihi. Kwa hiyo kwa Kirongwe huyu bwana anaitwa Mustafa. Mustafa Profesa Dr. QS Omari Juma Kipanga, ongea na wapiga kura wako.
Zangu wa
Ndagoni, wale ambao watafaulu kwa ajili ya kidato cha tano na cha sita watasoma kwenye tarafa hii. Shule yetu ya Kirongwe ina kidato cha tano na cha sita toka mwezi wa saba mwaka jana. Hapo vipi? Kwa hakuna chuo chochote chochote unachokijua wewe ukiondoa madrasa zetu. Lakini iwapo mtoto anahitaji ujuzi wa aina yoyote, isingekuwa rahisi kupata chuo. Ilitulazimu tuwapeleke vijana wetu. Hii kitu mnanifanyia fitna. Iwapo atakaa hostel au shilingi 60,000 iwapo atakuwa anakwenda na kurudi. Hapo vipi? CCM oye! Wataweza kweli kupambana nasi hata wakijikusanya matusi kututukana? Dr. Samia rais wao, Kipanga bunge lao. CCM oye! Niseme nisiseme? Mzee wangu Msabaha kwenye afya amezungumza vizuri. Kwenye afya amezungumza vizuri. Naomba tu leo niwathibitishie, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020 tulikuta vijiji saba. Vijiji saba vilikuwa havina zahanati kabisa, na ilikuwa ni lazima tuanze kwanza na kukamilisha maeneo ambayo yalikuwa hayana zahanati ili na wenzetu waweze kupata huduma za afya karibu. Ndugu zanguni, mnao ndugu wanaoishi Mlogo, mwaka 2020 walikuwa hawana zahanati. Mnao ndugu ambao wanaishi Chemchemi, Mwaka 2020 walikuwa hawana zahanati. Mna ndugu ambao wanaishi Kifinge, mwaka 2020 walikuwa hawana zahanati. Mna ndugu ambao wanaishi Kibada, mwaka 2020 walikuwa hawana zahanati. Mna ndugu ambao wanaishi Kilindoni, mwaka 2020 walikuwa hawana zahanati. Mna ndugu ambao wanaishi kijiji cha Dongo, mwaka 2020 walikuwa hawana zahanati. Vijiji hivyo vyote mwaka 2020 kulikuwa hakuna zahanati kabisa. Ndugu zanguni, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, leo nasimama mbele yenu baada ya miaka 5 ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuwatumikia, baada ya miaka 5 ya mimi ndugu yenu kunituma kazi, naomba niwaeleze leo vijiji hivyo vyote nilivyovitaja: Mlongo cha kwanza, Chemchem cha pili, Kibada cha tatu, Kifinge cha nne, Kilindoni cha tano, Gonge cha sita, Dongo cha saba, vyote leo vina zahanati za kimataifa zimekamilika na zinatoa huduma. Na ujenzi wa zahanati hizi tulikuta vijiji 16 ndio vyenye zahanati. Vijiji 16 tu vilikuwa na zahanati, lakini zahanati zake zilikuwa na mapungufu. Amezungumza Mheshimiwa Diwani, hata katika zahanati yetu katika kijiji cha Banja kulikuwa na changamoto kadhaa. Ndugu zanguni, tumeanza kufanyia kazi changamoto zote zilizokuwepo kwenye zahanati zetu. Pale ambapo kuna changamoto ya matundu ya vyoo, tutakwenda kujenga matundu ya vyoo. Pale ambapo patahitaji ukarabati, tutafanya ukarabati. Pale ambapo kuna mapungufu ya watumishi, tumeanza kuleta watumishi kwenye maeneo mbalimbali. Lengo na dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lengo na dhamira ya ilani ya Chama cha Mapinduzi miaka 5 ijayo ni kuboresha huduma zote katika maeneo yote ya utoaji huduma katika nchi yetu. Hapo vipi? CCM oye! Niseme nisiseme? Ndugu zanguni, kwenye eneo la afya mwaka 2020 wakati tunaingia madarakani tulikuta tarafa hii ya kaskazini kuna kituo cha afya, lakini tarafa ya kusini kulikuwa hakuna kituo cha afya. Ndugu zanguni, ndani ya miaka 5 ya utawala wa Daktari Samia Suluhu Hassan tumejenga kituo kingine cha afya katika tarafa ya kusini pale Kiegeani, kilikamilika toka mwaka 2023 na hivi sasa tunapozungumza kimeanza kutoa huduma. Zaidi ya bilioni 2 Daktari Samia Suluhu Hassan alituletea kwa ajili ya ujenzi wa kituo chetu cha afya pale Kiegeani. Hapo vipi?
Tanzania ya Mama Samia.
Inang'ara ng'ara. CCM oye! Niseme nisiseme? Hivi leo tunapozungumza, Daktari Samia Suluhu Hassan tayari ameshatoa fedha jumla ya shilingi milioni 750 kwa ajili ya ujenzi wa kituo kingine kipya kitakachojengwa katika kijiji cha Dongo katika kata ya Kilindoni. Kituo kikubwa cha afya kinajengwa pale kwa ajili ya wamafia wote. Maana tuna kile cha kaskazini, tuna kile cha kusini, lakini kile kitakuwa na hadhi ya hospitali ya wilaya. Lengo na dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha mwanamafia anapopata matatizo yote ya kiafya asiwe na haja ya kuvuka kwenda Muhimbili, ya kuvuka kwenda Temeke, ya kuvuka kwenda Tumbi kule Kibaha. Matatizo yote tumalizie hapa hapa Mafia. Tunajenga kituo pale chenye hadhi ya rufaa ya hospitali ya wilaya ambacho kitahudumia wanamafia wote. Hapo vipi? Ndani ya miaka 5 kituo kitakamilika na kutakuwa tena hakuna rufaa ya ugonjwa kwa ajili ya kwenda kwenye hospitali nyingine, labda kwa tatizo kubwa sana ambalo limeshindikanika hapa. Hapo vipi? CCM oye! Niseme nisiseme? Mwaka 2020 ukienda hospitali ya wilaya ilikuwa kama umepata mgonjwa wa dharura au tumepata mgonjwa mahututi, walikuwa wanachanganywa na wagonjwa wengine wale wenye maradhi ya kawaida, kitu ambayo kitabibu sio sawa sawa. Ndani ya miaka 5 ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumejenga jengo la wagonjwa wa dharura tayari linatumika. Tumejenga jengo la wagonjwa mahututi tayari limetumika, lakini limejengwa jengo la mama na mtoto tayari linatumika. Hivi sasa tunajenga mtambo kwa ajili ya kutengeneza ile gesi ya oksijeni ili kutoa ile mitungi ya gesi kwenye wodi, badala yake tutapitisha mabomba tu ndio ambayo yatakwenda wodini kwa ajili ya kuzalisha gesi, kwa ajili ya gesi ya kutumia kwa wagonjwa ambao watakaohitaji huduma ya gesi. Kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, CCM oye!
Ama kweli Tanzania inapendeza.
Kisawa sawa, CCM oye! Hapo vipi?
Hapo vipi? Niseme nisiseme? Ndugu zangu, kwenye afya yaliyofanyika ni makubwa sana. Naomba nikomee hapo. Kwenye barabara, mzee Msabaha akasema tayari tuna zaidi ya shilingi milioni 200 kwa ajili ya uboreshaji wa barabara yetu. Madaraja mmeanza kuyaona. Lile daraja lile ukiliona limenyanyuka, ina maana lile tuta litakwenda kwenye juu ya lile daraja. Barabara yetu yote kutoka kule Jimbo mpaka kule Jojo inajengwa kwenye kiwango cha changarawe, ambapo iwe jua iwe mvua, iwe mchana iwe usiku, iwe huzuni iwe furaha, barabara yetu ndani ya miezi 3 ijayo itakuwa haina tofauti na barabara zile za Spain, Uingereza, Marekani na maeneo mengine duniani. Hapo vipi?
Ama kweli Tanzania inapendeza. Ilani ya chama Rais Samia anatekeleza.
Niseme nisiseme? Barabara yetu kutoka Kilindoni kwenda Bweni, Rasi Mkumbi, tayari mkandarasi yuko site. Tumesha saini mkataba na tayari mkandarasi sasa hivi anafanya mobilization. Muda mchache ujao unatandikwa mkeka kwa maana ya lami kutoka Kilindoni mpaka Rasi Mkumbi kule Mnarani Bweni, kiwango cha lami. Nauli kutoka hapa ukishafika pale Jimbo, nauli kutoka hapa kwenda Kilindoni kama itazidi 1000 sijui. CCM oye! Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo kwamba kama itazidi 1000 sijui? Tumeelewana vizuri eh? Kama ukitaka kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Bagamoyo, kwa wale ambao wamesha kusafiri unalipa nauli shilingi ngapi? Shilingi ngapi nauli? Shilingi 2000. Kutoka Dar es Salaam kama utatoka Mwenge au Makumbusho kwenda mpaka Bagamoyo, pwani kule, unalipa shilingi 2000 kwa kilomita 60. Kutoka Dar es Salaam mpaka Bagamoyo ni kilomita ngapi? 60, sawa? Au kama umetoka Dar es Salaam kwenda Kibaha maili 1 unalipa nauli bei gani? 1600, sio? Kwa hiyo kuna mwendo kasi pale unalipa 1600, na pale ni kilomita 40. Kilomita 40 nauli shilingi 1600, kilomita 60 nauli shilingi 2000. Kutoka Kilindoni mpaka Jimbo ni kilomita 25, nauli itazidi buku. Itazidi buku. Huyo ndo Daktari Samia Suluhu Hassan, twende tukamwagie kula siku ya tarehe 29. Hapo vipi?
Tanzania ya Mama
Samia inang'ara ng'ara, CCM oye! Hapo vipi? Kwa hiyo lami ndugu zanguni inakuja. Tukae mkao wa kula, wakati huku tunapitisha changarawe, kule tunagonga lami. Nauli kutoka hapa inawezekana Banja hapa mpaka pale ikawa shilingi 300 400, kwa sababu huenda kukawa na daladala hapa ya kutoka hapa mpaka Jimbo tu. CCM oye! Na kutoka pale tena unachukua daladala mpaka Kilindoni, sio? Kwa hiyo inawezekana kutoka hapa 300 na pale 1000, 1300 ushaenda, 1300 usharudi. Hapo vipi? CCM oye!
Tanzania.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Umeme, Daktari Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwa dhati kuhakikisha kwamba kila kitongoji kinakuwa na umeme. Na bahati nzuri hapa Banja vitongoji vyetu vyote vitatu tayari vimepitiwa na umeme, vimefikiwa na umeme. Lakini bado kuna changamoto. Wakazi wengi wa Banja kwenye vitongoji hivyo bado umeme haujafika kwenu. Naomba niwaondoe hofu, niwaondoe mashaka na wasiwasi. Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea nguzo 40, sio 4, nguzo 40 katika kila kitongoji. Lengo katika kila sehemu, kila mwenye uwezo wa kuvuta umeme kwa shilingi 27,000 anavuta umeme huo nyumbani kwake. Mradi umeshaanza, nadhani wale mnaozunguka zunguka mmeanza kuona nguzo zinakuja kwenye maeneo yetu. Tumeanza na vile vitongoji ambavyo havijapata umeme kabisa. Tukishakamilisha vitongoji vyetu 34, tunapeleka umeme au tunapeleka hizo nguzo kwenye vitongoji vyote vilivyosalia ambavyo vishafikiwa na umeme, lakini bado nguzo 40 hazijaenda. Ndugu zanguni wa Banja, kila mtu atapata umeme karibu ya nyumbani kwake au nyumbani kwake baada ya muda sio mrefu. Hapo vipi? CCM oye! Niseme nisiseme? Mradi wa maji ameuelezea vizuri Mheshimiwa Diwani, milioni 530 Daktari Samia Suluhu Hassan amezitoa kwa ajili ya mradi wetu wa maji katika kijiji cha Banja.
Mradi umefikia asilimia 85, bado asilimia 15 kukamilika. Ndugu zanguni, baada ya muda si mrefu, lengo la Daktari Samia Suluhu Hassan, mama asitembee zaidi ya mita 100, yani isizidi uwanja wa mpira kwa ajili ya kuyafata maji. Hilo ndio lengo la Chama cha Mapinduzi, ndio lengo la Daktari Samia Suluhu Hassan, na mimi nimepewa usimamizi kuhakikisha kwamba mama hafati maji zaidi ya urefu wa uwanja wa mpira wa miguu kwa ajili ya maji safi na salama. Hapo vipi? Mradi wetu wa maji umekamilika kwa asilimia 85. Lengo na dhamira yetu baada ya muda si mrefu ukamilike kwa asilimia 100 ili maji yaweze kupatikana. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Baada ya maji tuna asilimia 10 ya kina mama, vijana na wenye ulemavu. Na tunafahamu tuna changamoto ya kikundi chetu kimoja hapa Banja ambacho kiliomba mkopo, lakini baadaye wakasumbuliwa sumbuliwa, hawakupata mkopo ule. Ndugu zanguni, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020 tulikuta makusanyo ya ndani ya halmashauri kwa mwaka ni shilingi bilioni 1 na milioni 200. Asilimia 10 ilikuwa shilingi milioni 120 kwa mwaka. Tulichofanya ndani ya miaka 5 ni kuongeza mapato ya halmashauri kutoka shilingi bilioni 1 na milioni 200 mpaka bilioni 3.1. Kwa hiyo hivi sasa tunakusanya zaidi ya bilioni 3 kwa mwaka. Asilimia 10 ya bilioni 3 ni milioni 300. Kwa hiyo tumetoka kukusanya milioni 120 kwa mwaka mpaka milioni 300 kwa mwaka. Lengo na dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba fedha hizi tunazikusanya na zinafikia kina mama, lakini tunafikia vijana na wale wenye ulemavu. Ndugu zangu, ndani ya miaka 5 tumekusanya zaidi ya bilioni 1 na milioni 500. Na dhamira na lengo letu ni kuhakikisha kwamba vijana, kina mama, fedha hizi mnazipata. Wale ambao mlipata changamoto, twendeni tukakamilishe zoezi la uchaguzi tarehe 29. Tarehe 30 baada ya matokeo kutangazwa, nendeni kwa mheshimiwa diwani tuhakikishe kile kikundi ambacho kina changamoto kwanza kipate zile fedha, lakini nendeni mkaunde vikundi kina mama, tuhakikishe kwamba tunapata fursa au tunachukua fursa hii ya kuhakikisha tunapata mikopo na sisi tutasimamia vizuri ili kuimarisha uchumi wa kina mama. CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Mawasiliano, Mheshimiwa diwani ameeleza vizuri, mwaka 2020 tulikuwa hatuna mnara hapa Banja, lakini kulikuwa hakuna mnara kule Kungwi, umeshajengwa. Kulikuwa hakuna mnara Chemchem, umeshajengwa. Kulikuwa hakuna mnara Jibondo, umeshajengwa. Kulikuwa hakuna mnara hapa Ndagoni, umeshajengwa. Maeneo yote yaliyokuwa na changamoto ya mawasiliano hapa Mafia tumefikisha mawasiliano kwa asilimia 100. Dr. Samia oye! Eneo la mwisho kabisa ambalo nitalizungumza hapa ni eneo la kivuko. Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fedha zaidi ya bilioni 9 na milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa kivuko chetu cha pili cha MV Kilindoni tu. Ndugu zanguni, ndani ya mwaka huu itakapofika Disemba kivuko chetu kile kitakuwa tayari kwa ajili ya kuanza majaribio, na huenda kuanzia Januari au Februari mwakani kivuko chetu cha MV Kilindoni tu kitaanza kutoa huduma katika wilaya yetu ya Mafia. CCM oye! CCM oye! Sasa ndugu zanguni.